Sasa tuelekee kaunti ya Nakuru ambapo gavana wa Nakuru Susan Kihika amewataka polisi kuharakisha uchunguzi dhidi ya mauaji ya Geoffrey Mwathi anayedaiwa kuanguka kutoka ghorofa ya 10 katika makazi ya mwanamuziki maarufu DJ Fatxo, akisema kuwa ufanisi na uchunguzi huo utakuwa ni mwigo katika jamii, hususan na mauaji ya kikatili yanayoendelea kushuhudiwa humo nchini.
To make sure tumepata justice kwa hiyo mtoto. Na wenye walimfanyia vitu mbaya kama wako after the investigation, they must face justice. Hakuna two ways about it. Si ndio hiyo? We must be a country ya yani maneno imefika imekuwa mbaya sana. It is terrible. Na tuendelee kuombea watoto wetu, si ndio? Kwa sababu kuna shida na families are suffering na kuna watu wamejifanya kama wanyama. Na so that wengine wenye wanafikiria wanaweza ua tu mtu na waendelee kuwalk bila anything, we must make examples ya wale wenye wamefanya maneno mbaya, so that mwingine kabla afanye chochote kwanza afikirie mara mbili mara tatu, si ndio hiyo? Kabisa.